Kuna watu katika jumuiya hiyo ya Wathesalonike na wapo hata katika jumuiya zetu leo wamefundishwa sijui na nani na manabii ambao Yesu anasema wanaokuja kwa jina la Yesu lakini ni wa uongo, kwamba hakuna sababu ya kufanya kazi yoyote, nyinyi msubirini Bwana. Hawafanyi kazi, hawana mahusiano na mtu, wamekaa wamejifungia kwenye vyumba wanasubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo anawaambia ninyi kama mnafanya hivi basi na msile, fanyeni kazi, chapeni kazi. Tunamsubiri Masia, tunamsubiri Masia tukiwa katika shamba la mizabibu. Msiende kujifungia kwamba kama mnavyosimuliwa huko, mnafundishwa mahali mnapokwenda kwamba tayari Yesu anakuja, kwa hiyo msifanye chochote, uende hospitalini, una ndugu, tembelei wagonjwa, ufanye chochote, ufanye kazi, unamsubiri Bwana. Paulo amewaambia Tesalonike, mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kufuata, kwa sababu hatukutenda bila uharibifu, hatukutenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula cha mtu yoyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Paulo amefanya kazi, anashona mahema, anahubiri dini, anafanya kazi. Alikwambia wewe kwamba wewe kama ni mcha Mungu usifanye kazi nani? Cha msingi kazi yako isiende kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Kazi yako ikusaidie ifikie mbingu.